Karibu katika sehemu yetu ya pili ya Nipashe Wikendi. Leo ni siku ya nne tangu serikali kutangaza kuwa hakuna kuingia na kutoka kaunti ya Mandera kwa muda wa siku 21 kufuatia visa vya maambukizi ya virusi vya corona. Na licha ya mikakati hii ya kuzuia corona kuwekwa, bado hofu ya usalama inasalia katika kaunti hiyo iliyoshuhudia pia mashambulizi ya mara kwa mara. Feisal Abdulrahaman anatuarifu kutoka kaunti ya Mandera.
Baada ya agizo la mapema juma hili kuzuia na kuingia kutoka kaunti ya Mandera kutokana na hofu ya visa vya maambukizi vya virusi vya corona, mikutano ya kiusalama imekuwa ikiandaliwa hapa. Mipaka ya kuingia na kutoka kaunti ya Mandera imefungwa hadi serikali itakavyoagiza vinginevyo.
There is a temporary lockdown for the next 21 days.
Tangu tangazo hili la serikali, maafisa wa usalama wamekuwa wakipiga doria kwenye mipaka yote ili kuhakikisha kuwa hakuna mianya inayoachwa kwa wahalifu wanaopenyeza mipakani. Hata hivyo, kutokana na ugumu uliopo wa barabara kuu zinazotegemewa na kaunti ya Mandera kwa ajili ya uchukuzi, ni kuwa zinahudumia kaunti jirani ya Marsabit na Wajir. Hata hivyo, ni magari yanayosafirisha bidhaa muhimu pekee ndivyo yanayoruhusiwa kuingia na kuondoka kaunti hii, na kwa wale watakaokaidi amri ya serikali watakiona kisheria.
We'll quarantine you for 14 days. You will be checked and you'll only be allowed to leave the quarantine centers if it's confirmed by medical doctors that you don't have the virus.
Gavana wa Mandera Ali Roba amekuwa akiongoza mikakati ya kuhakikisha serikali yake imezuia kusambaa kwa maambukizi baada ya watu 8 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo.
We urge the Ministry of Health to continue supporting the initiative of medical flights, regular medical flights, to facilitate movement of test medical supplies that are urgent in nature, as well as sample movement between Nairobi and the testing facility.
Mbali na janga la corona linalotia wengi wasiwasi hapa, kaunti ya Mandera inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa usalama. Ni hivi majuzi tu ambapo guruneti lilirushwa kutoka taifa jirani la Somalia likianguka kwenye jumba hili lililo na ofisi kadhaa za serikali. Na japo shughuli za kuingia na kutoka hapa, maafisa wa usalama wanasalia macho kuzuia mwingilio wanamgambo wa Al-Shabaab. Feisal Abdulrahaman, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Mandera.